Mashabiki wa Simba Sport Club wameivaa peji ya timu hiyo, na hii ni baada ya baadhi ya wachezaji kupewa thank you. Mashabiki wa klabu hiyo wameivaa peji husika ambayo inatoa matangazo husika ya klabu hiyo na wengine kuporomosha matusi, na hii ni kufuatia baadhi ya wachezaji hasa wale wazawa kupewa thank you wakati dirisha limeshafungwa, huku komenti mbalimbali zikijieleza kama unavyoona hapo kwamba kwa nini wanapewa thank you katika kipindi hiki na wapi wanakoelekea wachezaji hao na kwa nini wasingepewa thank you mapema ili kujua wanaenda kutafuta changamoto sehemu gani. Ni wazi imeonyesha kama kuna tafarani inaendelea na kwa nini wachezaji hao hususa wale wazawa wapewe thank you wakati dirisha limeshafungwa au tayari kuna matengenezo ambayo yameshafanyika. Wakati huo mashabiki wa klabu hiyo hawafahamu ni nini hatima ya wachezaji hao. Lengo la mashabiki walioivaa peji hiyo ya Simba ni kutaka kujua nini hatima ya wachezaji hao wazawa, ni kwamba ni kwa nini wachezaji hao wazawa wapewe thank you kipindi ambacho dirisha dogo limeshafungwa, na nini hatima ya wachezaji hao kama si kuwavurugia ndoto zao. Ni wazi mashabiki wengi wameivaa peji hiyo ya Simba Sport Club na wengine kuporomosha matusi. Yote hii ni katika hali ya kuonyesha uongozi wa klabu hiyo ni kama haupo serious kwa wachezaji wazawa, na huku wachezaji wa kigeni wakiwa wamepewa thank you mapema ili wajue nini wanachokifanya na kwenda kutafuta changamoto sehemu zingine. Mashabiki wamehoji ni kwa nini wachezaji wazawa hawajapewa thank you mapema ili mradi wajue wanajitafuta wapi, vinginevyo thank you zinakuja ambapo dirisha dogo limeshafungwa na wasijue wapi wanapoenda kutafuta changamoto zingine. Na kama inavyofahamika, wameamua kuchagua kucheza mpira na hiyo ndiyo ajira yao pekee. Inakuwa vipi mnavuruga na kuwapa thank you wakati dirisha limeshafungwa na wapi wanakoelekea? Hizo ni baadhi ya nukuu za komenti zilizotumwa na baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo, wengine wakiwa si mashabiki wa klabu hiyo, kwani malengo yao ni kutaka kuainisha vipaji hivyo vya wachezaji wa Tanzania ni wapi wanapoenda kupata changamoto sehemu nyingine, ili hali wamepewa thank you na dirisha limeshafungwa. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante. Yanga rasmi imeanza mazoezi Avic Town, na hii ni baada ya likizo fupi walizopewa wachezaji kumalizika. Wengine kama Khalid Aucho, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Sure Boy walipewa likizo baada ya kusimama kwa NBC Premier League kupisha Kombe la Mataifa ya Afrika 2023-24, huku wachezaji wengine wa timu hiyo walipewa mapumziko baada ya kutolewa katika Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Huu ni wakati mzuri na wakati sahihi wa kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi kuchambua mbivu na mbichi kwa wachezaji wapya pamoja na wale ambao hawakupata nafasi katika kikosi hicho kwa wakati uliopita.
Pia ni muda sahihi wa wachezaji wale wageni waliosajiliwa pamoja na wale ambao kupata nafasi ya kutosha katika kikosi cha kwanza cha kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi kuonyesha ni nini walichonacho ili kuweza kumshawishi kocha huyo kuwapa nafasi katika kikosi cha kwanza cha klabu hiyo yenye maskani yake jijini Dar es Salaam. Mpaka hivi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africa imekuwa ina rotation kubwa, na hii ni baada ya wachezaji waliopo klabuni hapo kuonyesha ubora wa hali ya juu, hivyo kumfanya kocha mkuu wa klabu hiyo kushindwa kuwa na chaguo sahihi kumpanga nani aanze kikosi hicho katika mechi hipi na kwa wakati upi. Ni wakati sahihi wa wachezaji waliopo klabuni hapo kuonyesha ni nini walichonacho ili kumfanya kocha huyo kuzidi kuamini na kumpa nafasi katika kikosi cha kwanza cha klabu hiyo. Maneno yamekuwa mengi sana kwa sajili zilizofanywa na Dar es Salaam Young Africa, huku wengine wakibeza kwa sajili zilizofanywa na huku wengine wakiamini muda ndiyo kitu pekee kitachoongea. Mpaka hivi sasa kocha wa timu hiyo yupo kimya kabisa juu ya sajili zilizofanywa na klabu hiyo. Hii ni kuonyesha kila kitu kinachoendelea kimepita mikononi mwake na sio vinginevyo. Klabu hiyo imewaita nyota wake wote kambini, achilia mbali wale walioitwa kwenye timu zao za taifa waliopo huko nchini Ivory Coast, bali wote wale waliobaki wapo Avic Town kuendelea kupambania nafasi katika klabu hiyo. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.